Wairan wanaendelea kuomboleza kifo cha rais wa zamani wa taifa hilo Akbar Hashemi Rafsanjani, mmoja wa waasisi wa mapinduzi ya Kiislamu ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo akiwa na umri wa miaka 82. Maelfu ya waombolezaji wamekusanyika katika barabara za jiji la Teheran kutoa heshima zao za mwisho. Rafsanjani atakayezikwa kesho alihudumu kama rais kati ya mwaka 1989 na 1997. Wanajeshi wane wa Israeli wameuawa na wengine 15 kujeruhiwa baada ya lori kuwagonga mjini Jerusalem punde waliposhuka kutoka kwenye basi. Shambulio hilo linajiri wakati wimbi la zaidi ya mwaka mmoja la mashambulizi ya risasi na visu yanayofanywa na Wapalestina likipungua. Chama tawala Afrika Kusini kimetimiza miaka 105 huku kikikabiliwa na tuhuma za ufisadi na kupungukiwa kwa ufuasi. Katika sherehe za maadhimisho hayo, rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma ametaka vilevile chama hicho kijivue joho la migogoro ya ndani. Waziri Mkuu wa Cote d'Ivoire Daniel Kablan Duncan amejiuzulu na kuivunja serikali yake leo hii, hatua iliyokuwa ikitarajiwa kufuatia kuidhinishwa kwa katiba mpya ya nchi hiyo na uchaguzi wa bunge wa mwezi uliopita. Rais Alassane Ouattara ameridhia hatua hiyo. Majina ya washindi wa tuzo za filamu na muziki za Golden Globes yametangazwa mjini Los Angeles nchini Marekani. Filamu ya vichekesho ya La La Land imeshinda tuzo saba. Katika hotuba yake, mcheza filamu Meryl Streep amemkosoa rais mteule wa Marekani Donald Trump pasipo kumtaja jina.